Karibu katika Jifunze na Ali Saleh. Katika video iliyopita tulimalizia jinsi ya kuandika headings, paragraph na quote na jinsi ya kuinstall Sublime Text kwa ajili ya kuandikia kodi zetu. Katika video yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kuandika list. Kuna list za aina mbili, kuna ordered list na kuna unordered list. Kwa hiyo tutatengeneza faili yetu nyingine, tutaisave kama ni day 2.html. Utaenda kuisave pale pale katika desktop katika folder letu la Jifunze HTML. Kwa day2.html tutaisave. Utaandika katika format ile ile, utaanza na doctype HTML, then utaandika HTML, utafunga HTML, utafungua head, utafunga head, utafungua body. Hizi tayari tumejifunza katika video iliyopita. Kama bado hujajua jinsi ya kuandika hizi kodi, tafadhali tembelea katika video iliyopita, video namba 1. Kwa hiyo katika bodi yetu sasa hivi tutaandika nini? Ordered list. Kwa hiyo jinsi ya kuandika list ambazo zipo katika ordered list, unatumia tag inaitwa OL, maana yake ni ordered list. Utaifunga tag yako ya OL, ndani yake utaandika li. Kwa hiyo hii ni list, li as a list. Kwa hiyo utaandika this is list 1, utafunga list yako, utatengeneza list nyingine, list 2, utafunga, utatengeneza ya tatu, utaweka list 3, utafunga. Kwa hiyo tukisave page yetu, tukienda katika page yetu na day2.html, utaona sasa hivi tuna list 1, list 2 na list 3 ambazo zipo katika ordered list. Kwa hiyo tukitaka kutengeneza unordered list utaandika kama hivi, lakini cha kufanya sasa hivi utatumia tag ya UL, unordered list. Kwa hiyo utakachobadilisha ni hii tag ya mwanzo, utatumia UL. Kwa hiyo hizi hapa sasa hivi zimekaa as a bullet kama ni unordered list. Kwa hiyo ukitaka katika ordered list na katika unordered list, ukitaka kufanya formatting, unataka kubadilisha katika ordered list zisikae 1 2 3, pengine zikae namba za Roman ni 1 2 3. Tumia formatting ya formatting ni tunatumia formatting ambazo formatting zetu ni kama tag ambazo zinakaa ndani ya tag yetu, tunaziita as an attribute. Kwa hiyo attribute yetu itakuwa inaitwa type is equal to, ukiweka I, this is Roman, kwa hiyo nao zitajilist kama ni Roman, Roman 1, 2 and 3. Ukiweka small i zitajilist as a small Roman. Ukiweka a, capital A, zitajilist kama ni A kubwa, na ukiweka small a zitajilist kama ni a, A B C ndogo. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ya kuformat style za list za ordered list. Kwa hiyo jinsi ya kustyle unordered list kama hii yenye bullet, hutumii this attribute ya type, unatumia attribute ya CSS, ambayo ukitaka kutumia attribute ya CSS unaandika style is equal to ndani ya quotation utaandika list style type, then kama unataka kutumia disk utaweka disk, zitakaa kama ni disk, ndio hizi bullet. Ukitaka kutumia square utaweka square, nao zitakaa kama ni square.
Ukitaka kutumia circle utaweka circle, itakaa open circle. Na ya mwisho, kama hutaki kutumia, unataka kulist bila ya kuweka bullet yoyote katika list style type, hapa mbele utaweka none. Ukiweka none, zile bullet zitaondoka. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kutengeneza style na jinsi ya kuziformat, ya kutengeneza list na jinsi ya kuziformat list zako.